Amina. Ni siku iliyo njema ambayo tunapenda tena kumshukuru Mungu. Kwa kipekee mimi ninazidi kumshukuru Mungu, ninamuona Mungu akinipigania. Hali kadhalika ninaamini na wewe Mungu anazidi kukupigania, kwa sababu bila yeye wewe usingekuwepo hapo ulipo. Wako watu walitamani lakini wameshindwa. Wewe ni nani? Ni kwa neema za Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo tunaendelea na neno letu, roho za kucheleweshwa. Jana tulijifunza habari ya mipaka, tukaangalia kwa ufupi mipaka ambayo waliwekewa wana wa Israeli ili wasiweze kutoka mikononi mwa Farao. Lakini tukaona kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Alienda kunyesha mvua ambayo ilikuwa imeambatana na ngurumo na moto. Na hatimaye katika mji wa Gosheni ambao wana wa Israeli walikuwa wanaishi kule hawakuweza kupata. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa Yesu yupo anayewapigania, anayewaongoza. Yupo Yesu ambaye aliwapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaendelea na somo letu, lakini leo tutajifunza habari ya roho za kucheleweshwa. Tutaangalia aina mbili za roho za kucheleweshwa. Ni roho zipi ambazo zinakuchelewesha au zinatuchelewesha sisi tuliookoka au sisi ambao tunamhitaji Yesu tumuone. Kagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Yeremia. Hakujua kwa nini Mungu anasema kwamba mimi amenijua. Lakini Mungu alivyomwambia kwamba nilikutakasa kabla ya kukuweka kwenye, yani kabla ya kukutoa kwenye tumbo la mama yako, alishangaa sana Yeremia. Lakini kumbe Mungu anatujua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu iliyopelekea ni kwamba Yeremia alijishusha. Sababu nyingine ni kwamba kuto kujitambua ili uweze kuitenda kazi ya Mungu. Na hivyo vilipelekea Yeremia mwenyewe kujiona kwamba yeye ni mtoto. Hata Mungu alivyomwambia Bwana fanya, nenda na tenda, lakini akajishusha akasema mimi ni mtoto. Lakini Mungu kwa ujasiri akamwambia usiseme kwamba wewe ni mtoto, maana utakwenda kila sehemu ambayo mimi nitakutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jichunguze ndani ya mwili wako, wewe mwenyewe umejichelewesha mara ngapi kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu? Yawezekanika kabisa kwamba Mungu alikuita kwa ajili ya huduma fulani, akakuita akasema wewe utakuwa ni mwimbaji. Lakini kwa sababu Mungu alikupa sauti nzuri na ukaweza kuimba, unajitutumua unasema, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kufanya nini, mimi nahitaji kufanya mambo yangu. Lakini kumbe Mungu anakujua na amekuita ili uweze kuitenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yeremia, hata Mungu alivyomwambia kwamba utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma, hii ilikuwa ni amri. Mungu alimwambia utakwenda, maana utake usitake utakwenda. Yawezekanika leo tumekuja hapa bila kujijua umefikaje katika kituo hichi cha Yerusalemu. Ukajikuta tu mlango uko wazi unaingia. Lakini kumbe Mungu ajuaye sirini alisema na wewe, nenda eneo fulani ukanitumikie. Nenda hapo utakutana na watu wangu ukanitumikie, ukaifanye kazi yangu pasipo manunguniko. Yeremia alinungunika. Yawezekanika sisi leo tumenungunika katika kazi ya Mungu. Yawezekanika tunapokuwa katika madhabahu hii, viko vitu ambavyo vinatufanya sisi tunamkosea Mungu, tunanungunika, tunachelewa, tunaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu ametutuma tukaifanye kazi yake pasipo manunguniko, kwa sababu Mungu ametupa kibali. Mungu ametupa tufanywe kuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tuitende kazi ya Mungu pasipo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuangalia aina ya pili. Aina ya pili ni kucheleweshwa na adui. Adui shetani ametuchelewesha kwenye mambo mengi sana. Ametuchelewesha ili tusiweze kufikia karama zetu. Wakati neno la Mungu linatuambia kwamba Roho Mtakatifu amegawa karama na vipawa vya aina mbalimbali.
Wengine ni wahubiri, wengine ni manabii kama alivyoambiwa Yeremia, wengine ni makuhani wa Mungu, wengine ni wachungaji. Wameitwa kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu, lakini wanashindwa kuitenda kazi ya Mungu kiuaminifu na kiukamilifu kwa sababu ya hatua ambazo walitakiwa wapige waende mbele, lakini wao wanavutwa, wanarudishwa nyuma. Anayewarudisha ni nani? Ni Shetani, kwa sababu hataki kazi ya Mungu isonge mbele, hataki kazi ya Mungu iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona tunapokuwa tunasali sisi tunachanganyika. Awe mchawi tuko naye, awe jambazi tuko naye, awe mwizi tuko naye, awe mzinzi tuko naye, kwa sababu tunajua ndani ya hilo kapu ipo siku Mungu anamtoa mmoja kwenye ile tabia yake. Ipo siku Mungu anamuinua yule aliyekuwa jambazi, anatumika katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa adui asitucheleweshe. Tuangalie sababu ambazo zinapelekea adui anatuchelewesha. Tufungue kitabu cha Danieli, mtumishi wa Mungu, sura ya 6. Danieli sura ya 6, nitasoma kwa haraka kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 10. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekanika kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alimpenda sana Mungu. Na Mungu alijivunia kuwa na Danieli kama Mungu alivyojivunia alivyokuwa na Ayubu. Lakini Danieli akajikuta ndani ya watu ambao anafanya nao kazi, watu ambao anashirikiana nao, kwa sababu waliona kabisa kwamba Danieli Mungu anampenda. Lakini pamoja na Danieli Mungu anampenda, na mfalme pia anampenda kwa sababu amependa uaminifu wake. Ukisoma huko nyuma utaona jinsi habari ya vyakula ambapo Danieli na wenzake walikataa kula vyakula hivi, wakahitaji kula vile vyakula ambavyo walipewa ufunuo na Mungu. Lakini ngozi zao ziling'aa na zilipendeza kuliko wale ambao walikula kile chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Danieli huyu tunamwona kabisa pamoja na kujinyenyekeza kwa Mungu, pamoja Mungu anamtumia, lakini shetani anapata nafasi. Anapata nafasi kwa ajili ya watu wengine ili wampunguzie mwendo Danieli. Mwendo huu anaupunguzaje? Wanaanza kumshawishi mfalme. Mfalme, hivi tukifanya hichi kitu fulani huyu mtu tutampata. Lakini katika kujiuliza huko wakafikiria kwamba tukienda kwenye sheria ya Mungu ambaye anamwabudu Danieli hatutaweza kufanikiwa, hatutaweza kutimiza lengo letu. Tufanye nini? Twende kwenye amri ambayo mfalme yeye ameitunga kwa ajili ya jamii yetu. Na hapo ndipo walipofanikiwa.
Mfalme bila kujua, bila kuchunguzwa kwamba anaingizwa kwenye mtego, kwa sababu adui alikuwa amemkamata mfalme. Japo mfalme alikuwa anampenda Danieli. Anapokamatika mfalme ni kukubali kusaini lile tamko. Lakini ashukuriwe Mungu, Danieli kwa sababu alikuwa anampenda Mungu na kwa sababu alikuwa anajua kabisa yuko Mungu asiyekubali mimi kurudishwa nyuma, aliamini. Imani yake ikamwokoa. Imani yake ikampelekea eneo ambalo aliweza kuwashinda wale adui yake. Aliwashindaje? Akaona yani hawa si wamenipa mimi masharti haya, lakini mimi ninamwabudu huyu Mungu aliye hai. Siwezi nikaabudu hii miungu ambao wao wanaitumikia. Mimi nitaendelea kumwabudu Mungu aliye hai. Haijalishi kwamba huyu adui ananifanya mimi nisitoke, lakini mimi nitatoka kiaina nyingine katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke kwamba yuko Mungu ambaye huweka njia pale pasipokuwa na njia. Kwa hiyo utayari huo ulimfanya Danieli akashinda. Tunaona kabisa kwamba Danieli anaingia nyumbani mwake. Hivi unaweza kujiuliza kwa nini alifungua madirisha? Kwa nini Danieli hakuamua kwamba afunge yale madirisha, asali mle ndani ili mtu mwingine asimuone, amuone Mungu wake tu aliye hai? Lakini akili hiyo haikuwepo. Kwa nini? Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Leo sisi tunaongozwa na nani kuweza kufanya mambo yetu? Tunaongozwa na nani? Tunaona Danieli kwa kujiamini anafungua madirisha yake yote. Sijui ile nyumba ilikuwa na madirisha mangapi, sijui kile chumba kilikuwa na madirisha mangapi, lakini Biblia inatuambia kwamba alifungua madirisha yake, sio dirisha, madirisha, akapiga magoti. Sasa shangaa watu ambao wanamfuatilia katika maisha. Na sisi adui anatufuatilia sana katika maisha. Kumbe Danieli anasali, anapiga magoti, wale watu wako madirishani wanachungulia. Tuone huyu mtu atavunja hii sheria. Tuone hivi huyu kweli mtu atakaa ndani ya siku 30 asimwabudu huyo Mungu wake anayemwabudu. Lakini Danieli alipiga magoti asubuhi akamwambia Mungu, ninakushukuru, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu wa baraka, asante kwa kunipa zawadi tena uhai. Lakini mchana tena Danieli alizidi tena kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu aweze kumtoa katika hicho kifungo. Na jioni pia tunaona Danieli, wale wanaenda kushtaki, bwana yule mtu tayari ametenda lile tendo, kwa sababu waliazimia. Waliazimia. Hata mfalme ukiendelea unaona kwamba anaamuru kile kitu kitendeke, lakini ndani ya moyo wake anakuwa hana amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiria, unaweza ukajiuliza kwa nini Danieli alijiamini? Wewe leo unajiamini katika huduma yako? Unajiamini jinsi ulivyo? Unaweza ukajiuliza mwenyewe ndani ya moyo wako, unajiamini? Huyu mwenzetu Danieli alifungua madirisha, lakini sisi leo hata kubeba Biblia tu hivi unaona watu wataniona kwamba saizi naenda kanisani, watu watanicheka. Nyimbo zinaimbwa kanisani, ukirukaruka watu wataniona kwamba mimi sina thamani, watu wataniona nini? Lakini kumbe unajishusha wewe mwenyewe. Wewe Mungu anahitaji umtumikie, Mungu anakuhitaji uweze kutenda kazi yake. Kama una uwezo wa kuimba, imba. Kama una uwezo wa kuhubiri, hubiri. Kama una uwezo wa kuomba, omba, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Tunamhitaji Mungu sana katika maisha yetu. Adui asipate nafasi ya kutuchelewesha. Adui anapotuchelewesha, kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele. Na wewe ukijiangalia, ukikaa, Mungu atamuinua mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atamuinua mtu mwingine kabisa. Danieli alitumwa katika mji huo. Lakini tunaweza tukajiuliza leo, ashukuriwe Mungu na sisi Apostle John ametumwa kuja Tanzania. Hivi kwa nini hakuhubiri kwenye nchi yake? Lakini alikuja kutumwa Tanzania kuhubiri neno la Mungu, tena neno lililo hai. Amefanyika kuwa ni kuhani, amefanyika kuwa ni nabii, amefanyika kuwa mtumishi wa Mungu ili aweze kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu alimjua. Alimjua kabla hajamweka kwenye tumbo la mama yake mzazi. Hata kabla hajamtoa alimtakasa, akamwambia utakwenda pale nitakapokutuma ili ukaweze kuifanya kazi yake pasipo shaka, pasipo uoga. Wewe unaoga wa nini? Sisi tulio wa Tanzania tuna uoga wa nini?
Inawezekanika tunaifanya kazi ya Mungu, tunajiamini, tunaimba, tunamtafuta Mungu hata kwenye biashara zetu. Lakini ukiamka asubuhi labda unaenda kufungua biashara yako, ukikutana na nazi imevunjwa pale, tayari unaanza ashindwe shetani. Nini? Jiamini, ulishajikabidhi mikononi mwa Mungu. Mwambie Mungu, na ijulikanike ya kuwa wewe upo. Upo wewe Mungu unayeweza, unayetosha, upo. Waambie hawa waliokuja wakavunja hii nazi, na mimi ninaachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu mahali hapa. Ninaingia ndani na biashara yangu itaenda vizuri kabisa pasipo shida yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unamkuta mwingine anashindwa hata kufungua mlango, anarudi, anaanza, jamani watumishi wa Mungu, niombeeni mimi, kuna nazi, kuna sijui ilizi, kuna nini. Ushindwe na upone katika jina la Yesu Kristo. Ukapone leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu yuko Mungu aliye sirini, yuko Mungu anayekuokoa, yuko Mungu anayekuongoza, yuko Mungu asiyeshindwa. Tunamuona kabisa Danieli kwa sababu alimwamini sana Mungu wake, hakushindwa. Hata simba alivyowekewa mle, Mungu akamtoa yale makali kwa sababu alimtuma malaika wake. Na alivyomtuma malaika, mfalme yule alipata shida. Adui zako wakapate shida kwa sababu wewe unaye Yesu. Adui zako huko waliko huko, ambao saizi wamekaa labda vikao, wanasema yule mtumishi wa Mungu amekwenda asubuhi kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, wakapate shida na vikao vyao vikatawanyike katika jina la Yesu Kristo. Inuka wewe unayesinzia, inuka. Usiogope adui. Adui anaweza kuja kiaina tofauti tofauti. Anaweza akaja kwa ajili ya maneno, akakupa maneno yasiyostahili kabisa, akakurubuni kwa maneno yanayokuumiza, ukajikuta unarudi nyuma. Huyo ni adui. Huyo ni adui. Wewe simama uliye mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Danieli alisimama kwa sababu mfalme yule na ile jamii walisahau kwamba Mungu wetu sisi, Yesu tunayemtumikia, ni simba wa kabila la Yuda. Ni simba anayeunguruma. Tunaimba simba wa Yuda anaunguruma, simba wa Yuda anaunguruma. Aliunguruma kwa ajili ya Danieli. Simba huyu leo anaunguruma kwa ajili yako, anaunguruma kwa ajili ya afya yako, anaunguruma kwa ajili ya kazi yako, anaunguruma kwa ajili ya huduma yako. Wewe una hofu ya nini? Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni asubuhi ya baraka kwako, iwe ni asubuhi iliyo njema kwako. Tembea kifua mbele ukijua kwamba Mungu amekutangulia. Kama Mungu alivyowatangulia wana wa Israeli na kuwawekea lile wingu, lakini aliwatangulia kwa kuwawekea nguzo ambayo ilikuwa inatoa mwanga asubuhi, mchana, jioni. Mungu amekutangulia kwenye shida zako zote. Shida zako ziwe ni za magonjwa, Mungu amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza swali, ni nani amekuchelewesha? Ukatafakari ili asubuhi ya leo uvuke. Ni nani amekuchelewesha? Au ni kwa nini wewe umejichelewesha? Mungu ametupa ufunguzi wa neno lake. Mungu ametupa maono ndani ya mioyo yetu, ndani ya fahamu zetu. Anahitaji tu tuchukue hatua. Tuchukue hatua. Haijalishi tutatembea tukiwa tunatikisika, tunachechemea kama baba alivyosema Jumapili, lakini tunayo fimbo. Tunayo fimbo ambayo inatuongoza. Ile fimbo unapotaka kujikwaa itakuinua, itakufanya usiyumbe, utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na mimi leo nikiwa katika madhabahu hii ninatamka, endelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Endelea mbele katika maisha yako, endelea mbele kwenye biashara yako, endelea mbele kwa ajili ya familia yako, endelea mbele kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini unaweza ukajiuliza? Ni hofu ulio nayo? Ni mazingira ambayo unaishi, kwamba unaishi kwenye hiyo nyumba lakini watu wanaokuzunguka wote hawajamjua Mungu. Au mazingira unayoishi yana wachawi kila aina, mapaka muda wote yanapiga kelele. Hofu yako ni nini? Nini kinachokurudisha nyuma? Ni elimu duni ya imani ulionayo? Mtafute Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kumbe usikae tu ukabweteka ukasema kwamba nimepata elimu ndogo hii itanisaidia namuona Yesu. Hapana, sugua magoti, mtafute Mungu. Yupo Mungu asiyelala, yupo Mungu muda wote anasema ninakuhitaji, ninakuhitaji, njoo unitumikie. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine viko vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, ni waume zetu au wake zetu. Maana wakati mwingine kuja kanisani nako ukianza unafikiria hivi sasa hivi hapa nitamwambia naenda kanisani leo kuna nini? Kuna maombi mfululizo ya siku 5, lakini wewe inuka, mwambie Bwana mimi nakwenda kanisani. Andaa mazingira, Mungu aliye sirini atatoa kibali kwa yule mume bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamhitaji sana Mungu. Bwana apewe sifa. Twende tukamalizie na kitabu cha Injili ya Luka sura ya 8 kwa ajili ya maombi. Luka Mtakatifu sura 8 mstari wa 49, naomba mtu mmoja anisomee mpaka mstari wa 54.
Anasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombelezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamcheka sana, walijua ya kuwa amekwisha kufa. Wako watu wanakucheka sana, yawezekanika unawaona, unawezekanika huwaoni kwa ajili ya huduma yako. Wako watu ambao unapotoka wanakucheka sana. Kukucheka sio kwa kicheko tu, lakini na maneno kibao. Wanakurudisha nyuma hao, tusiwape nafasi katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu walikuwa wanawacheka yule baba ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi kwamba huyu vipi, huyu mtoto ameshakufa, huyu vipi, walikuwa wanamrudisha nyuma, lakini yeye hakuangalia. Hata sisi leo tusiangalie watu wanaotucheka, tusiangalie watu wanaotunenea mabaya, tusiangalie hivyo. Sisi tusonge mbele katika kumtafuta Mungu. Lakini mstari ambao tunaenda leo kuutumia kwa ajili ya maombi ni mstari wa 54 ambao ni mstari wa ushujaa katika siku ya leo. Neno la Mungu, Yesu alipotamka kwamba akasema, akamshika mkono, aliyemshika mkono ni Yesu, akapaza sauti akisema, kijana inuka. Mungu akakushike mkono wako leo ukainuke tena kwa ajili ya huduma yako. Mungu akushike mkono uinuke kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Inuka kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupa. Kama wewe ni nabii, fanya kazi ya unabii. Kama wewe ni kuhani, fanya kazi ya ukuhani. Kama wewe ni mwimbaji, imba pasipo kuchoka. Itumie hiyo sauti. Inawezekanika ukawa Mungu amekubariki, amekupa sauti kama yangu mimi Mwalimu Magoti, lakini imba hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu Mungu peke yake anapendezwa nao. Usimwangalie mwanadamu. Huyu ndio maana unaona mwenzetu hakumwangalia wanadamu kwamba wamemcheka, yeye alimwangalia Mungu kwa sababu imani yake ilikuwa kwa Mungu. Tuinuke kama Esther alivyoinuka. Esther hakujiangalia kwamba yeye ni malikia, lakini aliangalia kwamba ni lazima kusudi la Mungu litimie. Anahitaji kuwaokoa wale watu. Na ndio maana akaagiza wafunge, wasile wala wasinywe ndani ya siku 3 ili Mungu aweze kutoa kibali. Inuka, inuka. Na sisi leo tuinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunahitaji tuinuke katika maisha yetu. Tunahitaji tuinuke upya kwenye biashara zetu. Tunahitaji tuinuke upya. Haijalishi kwamba adui aliturudisha nyuma kwa ajili ya kutuwekea sisi magonjwa, lakini tuinuke leo tena katika jina la Yesu Kristo. Mimi wakati namshukuru Mungu kwa ajili ya kupona tumbo, asidi ambazo zilinisumbua, niliinuka. Kwa sababu nimehangaika sana, kama dawa nimekunywa, nimeenda hospitali mbalimbali, tena zilizo kubwa, lakini zile dawa hazikuniponya kabisa.
Lakini siku Mungu aliposema leo mwanangu mpendwa, inuka upya kwa ajili ya afya yako, nimeiangalia upya afya yako, ninahitaji nikutumikie. Shetani alikuwa ananirudisha nyuma ili nisifunge, maana nikifunga tumbo linaniuma, nafanya hivi, nafunga tu nitafanyaje? Lakini kumbe shetani alikuwa ananirudisha nyuma. Na wewe leo uinuke, shetani asikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuanze kuomba. Bwana Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Asante Mungu kwa ajili ya neno ambalo umeenda kuliachilia madhabahuni mwako.
Asante Mungu kwa ajili ya neno lililokwenda kuliachilia madhabahuni.
Tunakuja kwako leo Mungu, kwa sababu iko siku sisi tulijichelewesha wenyewe.
Tunakuja kwako leo kwa sababu iko siku tulijichelewesha wenyewe, tulijichelewesha kwa ajili ya huduma uliotupatia, tulijichelewesha wenyewe, tulicheleweshwa na adui shetani.
Tulijichelewesha kwa ajili ya huduma ambayo umeenda kutupa. Tulijichelewesha sisi wenyewe, tulicheleweshwa na adui shetani. Lakini ashukuriwe Mungu, wewe ujuaye sirini, wewe unayetuongoza, wewe unayetulinda, wewe unayetupenda.
Lakini ashukuriwe Mungu, wewe ajuaye sirini, wewe unayetuongoza, wewe unayetulinda, wewe unayetupenda.
Tunakuja kwako leo tukikushukuru sana.
Tunakuja kwako leo tukikushukuru sana.
Tunakushukuru kwa ukuu wako, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa mamlaka yako, tunakushukuru kwa upendo wako.
Tunakushukuru kwa ukuu wako, tunakushukuru kwa uwezo wako, tunakushukuru kwa mamlaka yako, tunakushukuru kwa upendo wako.
Nasi tunakuja upya Baba, afya zetu tupatia, tunaenda kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Nasi tunakuja upya Baba, hata vile vyote ulivyotupatia tunakwenda kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Tunainuka tena kama vile Yesu alivyomwambia yule kijana inuka, nasi Baba tunainuka pasipo shida, pasipo uoga wa aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo.
Tunainuka tena kama vile Yesu alivyomwambia yule kijana, inuka. Nasi Baba tunainuka pasipo shida, pasipo uoga wa aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo.
Twende na tuombe. Takatifu Mungu, tunainuka leo tena kwa damu ya Yesu Kristo. Tunainuka Baba, maana bila wewe sisi hatuwezi. Tunakutegemea wewe. Hata Yesu alipomwambia yule kijana inuka, baba yake alikutegemea, alimtegemea Mungu, alijua kwamba hakuna Mungu anayeshindwa. Hakumwangalia mwanadamu kwamba alimcheka. Hata sisi leo katika huduma hatutamwangalia mwanadamu kwamba anatucheka, hatutamwangalia mwanadamu kwamba ananungunika kwa ajili yetu, hatutamwangalia mwanadamu kwamba anaturudisha, hatutawaangalia waume zetu, hatutaangalia elimu zetu, bali Mungu tunainuka upya katika jina la Yesu. Tunainuka kwa sababu tunahitaji tuitende kazi yako, tunahitaji tuitende kazi yako pasipo shida yoyote, pasipo manunguniko. Mungu tunakuhitaji sana. Tuongoze Mungu, tuongoze Baba, kama ulivyowaongoza wana wa Israeli kwa kuwawekea nguzo ambayo Mungu ilikuwa inatoa mwanga kila asubuhi na jioni. Nasi Baba, Roho Mtakatifu katuongoze, tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze Baba. Tunakuhitaji wewe peke yako, wewe uliye Elishadai, Elishadai katika maisha yetu, wewe uliye nguzo, wewe uliye muimari mkubwa katika maisha yetu. Sante Mungu, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu ujuaye sirini, ni Mungu unayeweza. Oresakarasikori rikarasakarasikori keresika rikarasakarasikori keresikara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orikeresakarasikori keresikara rikeresakarasikori keresikara. Baba, na ijulikanike ya kuwa wewe upo, kama mtumishi wako Eliya alivyojiamini, alivyokuwa anahitaji kuwateketeza ile miungu Baali, akasema Baba, na ijulikanike ya kuwa wewe upo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hata baadaye Mungu ukashuka na kuweza kulamba zile sadaka. Mungu wetu ukaseme nasi ndani ya mioyo yetu, ukatujaze nguvu upya, tujaze Baba, Baba tujaze, tuongoze wewe mwenyewe, tumiliki Mungu. Tunakuhitaji sana, tunakuhitaji Baba, pasipo wewe sisi hatuwezi, pasipo wewe sisi hatuwezi. Oresakarasikori rikarasakarasikori keresika rikarasakarasikori rikeresakarasikori oresikarasikarasikori keresikara orikeresakarasikori orikeresakarasikori. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba unayeweza, usiyeshindwa peke yako Mungu. Tunaomba hata kwa ajili ya huduma yetu Mungu, vile vyote vilivyoenda kujificha Baba vikainuke nuruni katika jina la Yesu, vikainuke Baba. Mwinue hata mtumishi wako Apostle John akaitende kazi yako Mungu, maana ulimwita atumike Yerusalemu. Yerusalemu ambayo ulimwambia atumike ni hapa leo Apostoliko Mungu, ni hapa leo Mzinga, akatumike ndani ya Tanzania hii Mungu, kama neno letu linavyozungumza, sisi ni maelfu Mungu, maelfu wa Wakaongezeke katika huduma hii, wakaongezeke Baba, wale wote wanaokuja na shida za kila aina, Mungu, kwa jina la Yesu wakapokea uponaji, wakapokea uponaji. Uko we Yesu unayeweza, uko we Mungu usiyeshindwa, na ni wewe peke yake Mungu unaenda kutangaza eneo hili, maana akitangaza mwanadamu atapata sifa, akitangaza mwanadamu ataenda kuharibu hizo sifa, lakini Mungu wewe ukienda kutangaza hili kanisa letu, watu wa kila aina kutoka pande zote, iwe Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe nchi nyingine, watakuja Mungu, kwa sababu Mungu, jina la Yesu tumelisimamisha hapa, jina la Yesu limesimamishwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu wa mbinguni, asante Mungu Baba, asante, tunakushukuru sana. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba haya na kushukuru kwa utukufu wa jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.